Vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Siku nyingine tena tumekutana na katika mchezo wa NBC Premier League hapa kwa Mkapa. Yanga leo ni wageni japokuwa mpo nyumbani. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza leo kumbuka, leo ni mtoko, ni Christmas. Unaona eh? Kwa leo tumekuja kimtoko mtoko, tushapiga pilau letu mtaani huko, tumeshiba, tunakuja kurushia na juisi sasa. Kwa hiyo ni juisi gani itakavyofika ile mida saa mbili saa mbili. Alafu sasa katoka kutoa saa 10, katoa saa 1, katupeleka saa 2. Kwa hiyo hii yote anakwepa aibu. Ni kitu gani kinacho, yani Azam leo anakwenda kukutana na kitu kizito. Yani ninavyokueleza kwamba ni kitu kizito. Unaona mvua ilivyonyesha hii? Hii inaashiria kwamba mvua ilivyonyesha siku ya leo katika jiji la Dar es Salaam, na ndo tutakavomletea ba mvua huyu muuza juisi aka Lambalamba.
Bana, hebu tuje katika mchezo wa leo.
Achomoki siku ya leo.
Leo kikosi cha Yanga nadhani wewe unakijua vizuri. Unadhani leo Feisal anaweza kaanza?
Yaani mimi nashangaa kwa kweli watu wanavyozungumza kwamba Feisal kaenda kule, sijui aende wapi, ana kandarasi ya miaka 2. Na sheria ya mwaka 1978 ibara ya 38 ndani ya kifungo nyui inasema ukimhitaji mchezaji akiwa ndani ya klabu huwezi kumchukua mchezaji ukaenda kuzungumza naye uchochoroni, na natakiwa utoke wewe uko chochoroni uje huku kwa viongozi upate kuzungumza na viongozi. Baada ya hapo mchezaji anaitwa na viongozi pamoja na wewe unamtaka mchezaji, aidha uvunje mkataba au la. Kwa hiyo sasa unamchukua mchezaji, unazungumza naye uchochoroni, unamwambia andika barua, chukua pesa, karusha kwenye akaunti ya Yanga. Huyo wewe umezungumza naye uchochoroni. Yani ingekuwa yani kwenye kifungo nyui, Azamu ilitakiwa mpaka sasa hivi ilitakiwa afungiwe na pigwe faini, kwa sababu amekwenda kumchukua mchezaji ambao anamilikiwa na watu, na ndio maana mpaka sasa hivi viongozi wa Yanga akwambia huyo aliyokutuma uvunje mkataba na hizo pesa chukua, alafu huyo aliyokutuma mwambie aje. Azamu anajificha kwenye mabazi ya miwa, wanaogopa kwenda kwa sababu wanajua kabisa wakienda kuvunja mkataba. Sasa hivi hatupo kwenye mi, tupo kwenye B kule. Je, Azamu ana hela kulipa B? Huyo mwenyewe anaokotana okotana. Na hii yote hii sio Azamu. Ndugu yake ndo mtuma. Yaani hii wanataka tupigishe ile chenga ile inaitwa chenga ile. Yaani wale wanataka mchukue Feisal. Yaani anayemtuma yule wale watoto wa Mudi wale Simbilisi wale. Wanataka mchukue Azamu, wamlete huku, alafu wazunguke, waende wakawagee wale kwa mkopo, kuona sisi janja janja yao cha kubanga cha kubanga yao. Tunasema tushashtukia na wachukue mchezaji. Newcastle walimtaka Feitoto tukakataa. Je, Azamu? Yaani wewe ndugu yangu, yani hivi atoke Yanga, aache kucheza mechi za kimataifa, aende akacheza kwenye vumbi. Sasa hivi Azamu ashiriki hata mechi za kimataifa, ndio hajacheza kwenye vumbi. Yani pesa itoke wapi bwana wewe?
Pesa baba, pesa.
Wewe angalia mvua inavyonyesha. Huyo muuza juisi mwenyewe anategemea nani? Jua liwake auze juisi. Je, angalia mvua inavyopiga sasa hivi. Nani ananunua juisi? Eh bwana, yani utoke Yanga uende Azamu. Yani sasa ukatoka Oysterbay ukaenda kukaa Vingunguti. Yaani wewe utoke Yanga uende Azamu. Yaani sasa mtu anatoka Oysterbay aenda kakae Vingunguti wapi na wapi? Feitoto aendi kokote, na mimi nawaambia waogope matapeli na Feisal aondoki, na kama anataka Azamu ambie aje na B tena briefcase ile.
Jana Feisal aliwaaga viongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hujauona ule waraka Feisal?
Na ndio maana Mwenyezi Mungu angekuwa anaonekana tungempigia na makofi. Kwa sababu gani? Angalia nani Mungu nani yule mzungu katengeneza simu, lakini simu huwezi kuongea, lazima uweke vocha, na vocha wewe ukiongea sana inaisha. Kwa hiyo sasa angalia sasa Mwenyezi Mungu katugia mdomo bure, ulipi hata shilingi 100. Ndio maana hata Feisal kama kaongea, hiyo tunasema furahisha furahisha tu. Kwa hiyo aongee asiongee, mimi najua zile propaganda. Nawaambia mikoa yote ya Dar es Salaam, wana Yanga wote wagonge kifua, tuseme Feisal haendi kokote. Cha kubanga cha kubanga, bi mkubwa na bi mdogo, bi mkubwa Simbilisi yupo kule, bi mdogo huyu anayetumwa. Kwa hiyo tunasema Feisal haendi popote, tunasema uogope matapeli.
Lakini
Hebu ngoja kwanza. Hivi Feisal aende kule, amwangalie Domayo yuko wapi sasa hivi? Anachezea vumbi kule. Amwangalie Pasco wao, nani yule. Yule Ajibu alikuwa yupo Yanga mpaka wazungu walikuwa wanasema this is Ajibu, yes very good. Mwangalie kafa kule. Wewe unazungumza nini? Yaani Feisal aende kule akatafute nini? Na mimi nasema moja kati ya vilabu ambao wauaji wa vipaji wa watoto wa watu katika wachezaji, mmoja huyu bi mdogo Azamu, mmoja wapo tena bi mkubwa Simbilisi ambaye anatoa sare. Na ndio maana wale nimekwambia ukimwona Simbilisi ni sasa pipa na yani Simba wale watoto wa Mudi wale pipa na mfuniko, yani ukimwona Simbilisi ndo huyu Azamu, ukimwona Azamu ndo yule. Angalia wote ameshona vijola kule. Sasa hivi anabaki anatapatapa sasa. Huyu karudi sina kimbinyiko, yule mwingine anapanda magari kwa Mpalange, kwa hao wote wamechanganyikiwa sasa. Kwa hiyo Feisal aende wapi? Aende wapi?
Na kukumbusha kitu kimoja, Feisal Salum ana siku 4 hayuko na timu.
Na mwenyewe amesema lengo lake ni ile ile kuondoka Yanga. Wewe unasema Feisal ataendelea kuwepo. Leo ataanza.
Nasema hivi, kama hatuanza leo sikukuwa na kula pilau GSM kule. Ah, wewe vipi Feisal haendi kokote? Kama nilivyokueleza utoke Yanga uende Azamu. Yaani sasa uhame Oysterbay uende ukakae Vingunguti, wewe utakuwa mwenda azimu. Feisal hawa watoto wanakudanganya. Hao lamba lamba hawa. Na ndio maana wanaamua kukuitia chochoroni kama kweli ni wasajili kweli anataka kuvunja mkataba. Wako, kamata huyo nani yule msemaji wa Azamu, kamata yule nani yule nani mwingine, kamata wote wavute mashati, waambie twende kwa GSM kavunje mkataba. Akifika hapa naambia toeni hela. Wote wanakimbia. Hatupo kwenye M, tupo kwenye B sasa hivi. Ndio maana anabaki kufichana fichana Chamanzi kwa yeye mwenyewe sasa hivi kahama kule. Nasikia BAMBO limepiga kule kahama sasa hivi yupo hapa. Sasa wewe kama mtu anahama uwanja wake, amekuja kucheza hapa kwa Mkapa, uona uwanja huo, ana uwanja na shamba. Kwa Feisal ndugu yangu nasema kwamba waogope matapeli. Feisal haendi kokote. Feisal bado yupo, kandarasi ya miaka miwili. Eh bwana, unajua ile jezi nyeusi, nani ana jezi nyeusi ile? Ndio ningeweza kukutolea mfano wake. Ni kwa nini? Nani njoo kwanza mwenye, ngoja nije nikutolee mfano kwanza. Unaiona hii jezi?
Nenda pale mbele.
Ngoja, unaiona hii jezi? Unaiona hii jezi? Sasa hebu unaiona hii nini? Hii nini? Unajua nini? Hii saini ya wachezaji. Feisal huyu hapa kasaini Yanga, sasa anaenda wapi ndugu yangu? Wewe vipi ndugu yangu? Hebu kidogo hivi. Hiyo cha kubanga. Mimi nashangaa watu wanaumiza mioyo. Na ndio maana hata jana nilivyoiona.
Tulikuwa tunatafuta shabiki wa Azam tumempata. Shabiki. Eh bwana fresh ndugu.
Nasema wewe, Azamu haina shabiki, yule mtoto wa Mudi yule na akashindwa kwenda kupanda magari kwa Mpalange, sasa hivi yupo huko. Wewe zako unapanda magari kwa Mpalange, sasa hivi unaenda kachange change buku arudi, nasikia amenasa huko. Kwa hiyo ndugu yangu, Azamu hawana mashabiki, yule pale yule mtoto wa Mudi yule, na Mudi mwenyewe kawatelekeza, na ndio maana Mudi mjanja. Kala kiuno, kala mbavu, kabakiza gito msimu ujao kama sipoweka nyayo za Simba sijui.
Baadaye ndugu yangu, baadaye.
Eh bwana, tukutane baadaye kwa uone anavyomkunguta huyu.
Baadaye. Oh, shabiki.
Mzuri na malezi mazuri aliyopata kutoka Young Africa.
Kuna shutuma ambazo mwenyewe alikuwa anasema kwamba klabu ya Yanga alitumia email karibia mwaka mzima huu aongezewe mshahara. Kumbe pila lote lile analipwa milioni 4.
Hapana, unapoizungumzia milioni 4 kwanza sio hela ndogo, jielewe.
Inategemea na kiwango. Sasa Makambo na Feisal, nani ana mchango mkubwa katika klabu ya Yanga?
Hawa wote wawili wana mchango kwa nyakati tofauti. Siwezi nikamsifia Feisal nikamkandia Makambo. Makambo kaja Yanga kalikuta jina Yanga na kawakuta watu na kachezeshwa na watu. Ndio unamuona pale Makambo. Makambo atafunga bila pasi. Feisal kama Feisal, sisi tunampongeza kwenda huko, lakini sio kuibomoa Yanga katika namna moja au nyingine. Yanga Africa ni dunia, Yanga Africans. Yeah.
Unaambiwa Feisal anasema mimi sitaki lolote, nataka Azam.
Hapana, unajua ukishatengenezwa ili ukaikande kitu fulani, yule Feisal kwanza bado bwana mdogo kiumri, lazima atekwe nyara mawazo yake, alafu aongee anachokiongea. Unajua hela unaweza kumtukana babako mzazi. Ushanifahamu vizuri? Kwa hiyo tumwache Feisal, ya Feisal ya Feisal, ya Yanga ya Yanga. Yanga lazima lipogome.
Lazima liendelee.
Yaani lile Yanga lazima lipogome.
Unaambiwa.